Kuna wakati unashambuliwa na mashambulizi ya nguvu za giza, mavamizi ya kiroho, hofu ya kiroho, vita za kiroho, changamoto mbalimbali zimeandama maisha yako. Wakati mwingine huoni mpenyo, huoni wepesi, vita zimekuandama, linatoka hili linakuja hili. Unatamani na wewe ufike mahali umfurahie Mungu, lakini adui amekuwa akileta hofu na vizuizi vya kurudisha nyuma vimekuwa mbele yako. Mungu ni jibu lako. Maombi ni dawa. Maombi ni msaada wako wa karibu. Mungu anaweza kushughulika na wewe. Mungu anaweza kukutetea. Mungu anaweza kuvusha hapo. Ninamwamini Mungu. Watu wengi wamefunguliwa kwa maombi. Watu wengi wamefunguliwa kwa msaada wa kumwalika Mungu. Hakuna neno gumu lisiyowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hata kama changamoto inaonekana ngumu na kubwa kiasi gani, ukimshirikisha Mungu kwenye mambo yako, Mungu atakusaidia. Mshirikishe Mungu, mkaribishe Mungu, muhusishe Mungu kwenye jambo lako, mkabidhi yeye. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakushindania. Ukweli wa mambo, Mungu yupo. Wengi watasikika, wengi watasema, watatokea walimu wengi wakipingana na Mungu, watatokea walimu wengi wakikataa mambo ya kimungu, lakini nataka nikwambia kwamba Mungu yupo. Mungu anaokoa. Mungu ndio msaada wetu wa karibu. Mungu ndio aliyekuumba. Mungu ndio sababu ya wewe kuwepo. Hafurahii kuteseka kwako, hafurahii mapito yako, hafurahii magumu yako. Anachokihitaji umkabidhi yeye, umwalike yeye, yeye atafanya. Nataka nikuombee. Naamini Mungu atakusaidia. Naamini vita hiyo itaisha mbele za Mungu. Mungu ni mkuu sana. Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Hana historia hiyo. Yeye ni mshindi tangu Adam hata leo. Amebaki kuwa ni muweza. Hajawahi kushindwa kwa jambo lolote. Mualike yeye. Kuna wakati nguvu zetu za kiroho zinapungua. Kuna wakati nguvu za kuomba zinaisha. Tunahitaji watu waliowekwa rasmi na Mungu ili waweze kutusaidia kutunyenyua. Kuna wakati Musa alikuwa akiinua mikono yake juu, watu wake wanashinda vita. Akishusha chini, watu wanapigwa. Wakati huo alimhitaji Huri na Haruni ili waweze kuinua mikono yake. Nami nimesimama kama Huri na Haruni wa wakati huu. Niinue mikono yako ili ukashinde vita hiyo. Niinue mikono yako ili ukashinde jambo hilo ambalo limekuwa changamoto kwako. Muamini Mungu, mtegemee Mungu. Mungu ataenda kushughulika na wewe. Nataka niombe na wewe. Inua mikono yako, inua mkono wako kwa imani tu. Na kama kuna mahali panakusumbua au unapata mashambulizi mengi kwenye eneo hilo, basi unaweza kugusa kwa imani. Mungu atafanya kitu na Mungu atakufanyia jambo la ajabu, nawe utashuhudia. Utauona mkono wa Bwana. Wakati naendelea kuomba, utaona Mungu akikufungua. Baba, katika jina la Yesu, ninajiunganisha na mtu huyu wakati huu. Ninajiunganisha katika ulimwengu wa roho. Ninaomba Bwana connection ya kimaombi. Naomba Bwana connection ya kimaombi. Najiconnect na wewe mahali ulipo, hapo hapo ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu usiyeshindwa na umbali, Mungu ambaye huzuiliwi na taratibu za kibinadamu, mipaka ya kibinadamu, Mungu ambaye dunia yote unaitazama kwa jicho lako. Baba, ninakuomba uniunganishe na mtu huyu sasa kimaombi. Baba, ninavuta imani yake, ninavuta nafsi yake, ninavuta roho yake katika ulimwengu wa roho. Najiambatanisha naye katika sauti hii. Naiombea sauti hii isiyo ya kawaida wala isipoe. Wakati nakutana naye wakati huu, ikafanywe kuwa upya, ikauishwe na Roho Mtakatifu, ikawe sauti yenye mamlaka, sauti yenye majibu, sauti yenye hatima iliyofika masikioni mwake, iliyofika kwenye malango yake. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, kwa neema ulionipa na kwa mafuta ulionipaka kama kuhani wa wakati huu na kwa neema ya wakati huu, Baba, ninaomba kibali chako cha ufungulivu. Naenda kila kinyume na nguvu za giza, mashambulizi ya kila namna ambayo yamekuandama hapo hapo ulipo, nayaondoa kuanzia sasa. Iwe ni mashambulizi ya kifamilia, iwe ni mashambulizi ya upande wa kazi, iwe ni mashambulizi ya mitandao, iwe ni mashambulizi ya aina yote ile, iwe mashambulizi yametoka upande gani, haijalishi. Baba, ninaomba neema yako ufungulivu. Ninaomba Bwana neema yako ya uponyaji. Naomba neema yako Bwana kufungua na kata hayo makomeo. Mwingine amekamatwa fahamu zake, mwingine mapepo amekaa kwenye nywele zake, mwingine mapepo amekaa kwenye mikono, mwingine mapepo amekaa kwenye tumbo, mwingine mitego ilitegwa kwenye nyao za miguu, akawekewa mtego mahali. Nalipua kila kazi za giza, nalipua kila mashambulizi, toka kwa jina la Yesu. Kila sumu iliyoandaliwa kwa ajili yako, kila sumu iliyolishwa kwa njia ya ndoto, naiyeyusha kwa jina la Yesu. Wakati unapoendelea kuomba, naona kuna mtu ambaye Mungu anakutana na wewe. Unasikia kupiga miayo, unasikia kama kuna mwili, kuna kitu kinapita kwenye mwili wako, unasikia kama kuna baridi ya upepo unapita, unasikia mwili kusisimuka. Napiga nguvu za giza, nakata kila kamba, nakata kila mashambulizi, nang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Awe ni mganga wa kienyeji aliyesimama Na kufanya matambiko na malamli, ziwe ni roho za kimila, madhabahu za matambiko, navunja kwa jina la Yesu Kristo. Na bomoa mashambulizi yote yaliyoambatanishwa na jina lako, yaliyoambatanishwa na hatua zako, yaliyoambatanishwa na nywele zako, yaliyoambatanishwa na akili yako na fahamu zako, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa kwa njia ya ndoto yaliyounganishwa na wewe na yaharibu kwa jina la Yesu. Ondoka kwa damu ya Yesu. Muunganiko wa pete na uvua kwa jina la Yesu. Huko mwingine umeunganishwa na pete, pete za kichawi, pete za mizimu, pete za mapepo, pete za bahati za kuzimu. Mwingine ulijiunganisha na waganga kwenye mtandao, wakaita nafsi yako, wakaita jina lako, wakaita nyota yako, wakaififisha. Mwingine nyota yako imekamatwa na mtu wako wa karibu uliyeshirikiana naye kwenye kazi. Ninaenda kila kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu ya giza, ninakubomoa. Toka mashambulizi yote, toka magonjwa yote. Mwingine umetupiwa magonjwa, mwingine umetupiwa jini la magonjwa, jini la kukataliwa, jini la kuonewa, roho za giza, majini mahaba, mwanaume wa usiku, toka kwa jina la Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu. Wengine wanajizini wenyewe, na vunja madhabahu hiyo. Roho ya tamaa, tamaa ya uzinifu na ikemea, tamaa ya giza, roho ya madeni, toka kwa jina la Yesu. Mwingine unapata pesa, pesa haikai, uharibifu unatokea. Nafungua mikono yako, kila aliyekamata mikono na kuishusha chini, aliyezika nafsi yako kwa njia yoyote ile, Baba napasua hiyo ardhi iliyopokea nafsi ya mtu huyu, iliyopokea jina la mtu huyu, iliyopokea udongo wa mtu huyu, iliyopokea karatasi iliyoandikwa jina la mtu huyu. Baba ninavunja, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninapangua, ninavunja na kupiga katika jina la Yesu. Uliyekamatwa ili usiolewe, wanaharibu chumba zako, wanaharibu mahusiano yako, wanaharibu ndoa yako. Navunja kila mipango ya giza, toka roho ya giza, toka roho haribifu katika damu ya Yesu. Waliokamata uchumi wako, Baba unanisikia, nafungua uchumi wako, nafungua malango ya uchumi, nafungua malango ya uchumi katika jina la Yesu. Mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, niko kwenye nchi ya watu, niko kwenye nchi ya ugeni, lakini pesa nikipata sielewi inaenda wapi. Nafungua malango hayo, nafungua uchumi huo, nafungua kwa jina la Yesu. Roho ya chuma ulete, ninaipiga na kuiponda. Haribiwa kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Naachilia kibali kwako, naachilia wepesi kwako. Roho ya hofu, roho ya magonjwa, mahali ambapo panakusumbua ulipogusa, naachilia uponyaji, pokea uzima na kutenga na magonjwa hayo, na kutenga na giza hilo, na kutenga na visasi hivyo. Kila aliandaa maneno mabaya juu yako, matamko mabaya ya kwamba utaona, repekeseyando, navunja maneno yake, navunja matamko yake, naachilia matamko mapya ya kinabii na kutamkia wewe ni mbarikiwa, utaenda kushinda, utaenda kufanyikiwa. Nafuta hatia zote, nafuta ila zote, nafuta maneno yote katika ulimwengu wa roho, ya kuachie kwa jina la Yesu, ya kuachie kwa damu ya Yesu, na kufungua, nafungua malango yako, nafungua kibali chako. Nenda kakutane na watu sahihi, nenda kafunguliwe, nenda kapokee wepesi, nenda kakutane na hatima yako, na kukutanisha na watu sahihi watakao kuinua. Wengine mliomba mahali fulani wawainue, wasapoti, mmekuwa mkikataliwa, wengine mmekuwa mkicheleweshwa. Pokea kibali, pokea neema ya kufanyikiwa. Nenda kasonge mbele, nenda kauone mkono wa Bwana ukiambatana pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam. Naamini maombi haya yamekutia nguvu, maombi haya yamekusaidia, maombi haya yamekuvusha. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimeuona mkono wa Bwana, nasikia amani ndani ya moyo. Mwingine utaona kama kuna kitu kimekuachia, lakini pia usiache kuyarudia maombi haya. Utaona ufungulivu wa ajabu, utasikia amani ya ajabu, alafu utaona mambo yanaenda kwa namna ambayo hukutegemea, maana Mungu yuko pamoja nawe. Mungu ameingilia kati vita yako. Mungu yuko pamoja nawe, na mkono wake uliohodari wenye nguvu kuliko mikono yote uko pamoja nawe. Unasema, mtumishi wa Mungu, natamani kuendelea kupokea maombi mengine, pengine mara yako ya kwanza, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia wewe unasikia msukumo ndani ya moyo wako kujiambatanisha kwa imani na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, sio ya lazima. Basi unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ya M-Pesa au Airtel Money inaonekana kwenye skrini yako, na majina atatoka Godwin Ayubu Ndelwa. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika muombezi Pastor Godwin Ndelwa, au kwa kufupisha andika maombi ni dawa. Mungu akubariki. Uwe na